Assalamu alaikum, karibu sana sana sana. Hii ni News Basement, ikiwa leo ni Furahi Day, Juma Karim, Juma Mubarak, Aljuma Mubarak, mashallah.
Yeah. Sema Aljumaa. Eh, yeah, hivi kidogo nivute vute taratibu, huenda nikajaa jumla.
Umekuja kuja. Uko vizuri ndugu yangu.
Yeah.
Karibu sana kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube, Clouds Digital.
Yep.
Mimi naitwa Aziza, mshikaji wangu.
Yeah, kama kawaida ni Tei. Wale washikaji wawili wanapokutana basi wanakuletea stori kubwa ambazo zimetrend na stori kubwa ambazo zipo ulimwenguni hivi sasa unazipata hapa kwenye News Basement.
Kabisa. News Basement.
Yep.
Tunaenda kwenye kupumzika na kuvuta pumzi kidogo, tutakaporejea tunao mengi kwa ajili yako. Karibu.
Yep.
Tumerejea tena na moja kwa moja kabisa. Kwa kuanza, tuanzie huko mkoani Kagera ambapo kuna taarifa ya tukio ambalo limetokea tarehe 1 ambapo mwili wa mwanaume anayekadiriwa kuwa na miaka 30 hadi 35 amekutwa na Padri Rwehumbiza wa Kanisa Katoliki la Bunena lililopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, ambaye aliukuta mwili huo ukielea kwenye maji ya Ziwa Victoria.
Kagera leo. Yeah. Mm. Mm. Okay. Nini sababu? Kwamba alishindwa kuogelea au ni nini?
Hata sielewi.
Ehe.
Kuna makazi ya mapadri ambayo yapo karibu na Ziwa Victoria. Kwa hivyo Padri Rwehumbiza akiwa kwenye matembezi yake aliona mwili huo ukielea na akatoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Mm. Mm.
Kamanda wa jeshi la uokoaji na zimamoto mkoani Kagera, Hamisi Dawa, alisema baada ya padri huyo kutoa taarifa walifika haraka na kukuta mwili huo ukiwa umevimba.
Okay.
Kwa hivyo bado haijajulikana ni nani na alikuwa anatoka wapi.
Okay, haijajulikana ni nani na alikuwa anatoka wapi. Na bado akijasema kisa au bado story inaendelea.
Sasa jeshi la polisi wameupeleka mwili huo kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera ili uweze kutambuliwa, na pia aliwasisitiza wavuvi kujifunza kuhusu elimu ya hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa TMH kabla ya kwenda kuvua samaki ziwani, kwani kuna wakati maji huwa yanajaa na kuna kuwa na kasi na kesi nyingi sana za vifo.
Okay. Okay. Za Australia. Okay. Sijajua exactly nini ambacho kimemuua, lakini kitu pekee ambacho nakifahamu ni kwamba kumekuwa kuna ripoti imetolewa juzi kuongezeka kwa kina, kuongezeka kwa maji ziwa Victoria, na ni muda mrefu kidogo, haijawahi tokea hali kama hii, almost miaka mingi sana, miaka kama sio 37 basi 50 na sina namba kamili, ila nakumbuka tu nimeambiwa ni miaka mingi sana haijawahi tokea maji kuwa mengi.
Maji yamekuwa mengi. Kwa sababu hata mpaka kwenye fukwe na nyumba ambazo ziko karibu na ziwa, kando kando ya ziwa pale maji yamefika.
Ya maji yamefika, yamefika.
Kuna sehemu ambazo watu walikuwa wanaenda ku have fun, kucheza na nini, lakini pia maji yamefunika, kwa maana ya kwamba maji yamejaa kwa kasi sana.
Ya, tutapata nadhani mara baada ya kufanyiwa postmortem mwili tutafahamu kiundani sasa kwamba nini hasa ambacho kimemuua huyo ndugu, kama ni kawaida labda alikuwa amelewa tu, ama ni maji alikuwa amemzidia nguvu kawaida, ama kuna vitu vimetoa uhai wake, kwa sababu mara baada ya postmortem kila kitu kinakuwa wazi.
Okay.
Yeah, kinakuwa wazi.
Basi sawa, hapa hapa kwenye News Basement kama kuna taarifa yoyote ambayo itatoka tutaisogeza hapo kwako.
Yeah. Lakini ni vizuri pia kutafutana kama ndugu. Yaani ukiona ndugu yako hujamuona siku mbili tatu, muulizie.
Hujamuona,
Unaweza kukuta hujamuulizia kumbe ndo ndugu yako sehemu. Kwa tupende kuulizana, kutafutana kama ndugu ni jambo la kawaida sana Ziza.
umeona eh? Kabisa kabisa. Na hiyo ilikuwa ni hapa nyumbani Tanzania, huko mkoani Kagera.
Okay.
Nyumbani leo kwa sababu ni Friday, yani hatuna vitu vingi sana.
Friday.
Kwa maana hiyo sasa hatuendi break, tuendelee na story, tuende zetu mbali huko.
Yeah. Okay. Leo tuna nje ya Afrika au tupo bado Afrika?
Africa,
Okay.
then tutaenda Asia.
Okay. That's good. Twende.
Basi sawa, tuanze nchini Mali ambapo kuna tukio la kusikitisha pia.
Mm.
Kwenye mkoa wa Mopti kuna shambulio la kutisha. Kuna watu wameingia wakiwa na usafiri wa pikipiki na silaha za moto, wamefyatua risasi na kusababisha vifo vya watu 32.
Uh-huh. Mm. Come on.
Yaani vifo vya watu 32.
30.
Kiongozi wa eneo hilo anaitwa Moula Guindo alisema tayari vyombo vya ulinzi na usalama wanafuatilia kwa undani na undani wa tukio hilo kujua watu hao wametoka wapi, lakini pia anajua ni mwendelezo wa matukio ya vikundi vya kigaidi vilivyojificha kwenye mpaka wa Burkina Faso.
Eh. Mm. Swali langu mimi linabaki tu sehemu moja ambalo huwa napenda kujiuliza siku zote. Yaani Ziza, kupata courage ya kwenda kuondoa uhai wa mwanadamu mwenzako wakati sio wewe ambaye umempa huo uhai.
Wa mwenzako.
Mi nadhani mtu ambaye anatakiwa kutoa uhai ni yule ambaye amekupa uhai. Mimi nadhani hivyo. Lakini mimi sasa mimi sijakupa uhai, naanzeje kuwaza kukuondoa uhai?
Yes.
Yani kwa nini hilo wazo linijie?
Yaani na hivyo ambavyo wanasema, yani shambulio umetoka huko.
Yani da.
Okay fine, labda una tatizo na mtu fulani au una tatizo na kitu fulani. Just face basi huyo mtu ambaye una tatizo naye.
Ndio maana mimi huwa nasema kuuana hivi wengi sana.
Lakini sio 32 unataka kuniambia hawa wote walikuwa na tatizo na hawa washambuliaji?
Mimi ndio maana huwa napenda kusema pia, kabla tujaambiana pumzika kwa amani, tunatakiwa kuishi kwa amani.
Yeah.
Yaani ile pumzika kwa amani baada umeshafariki sasa watu ndo rest in peace, rest in peace before.
Stay in peace before rest in peace yo.
Yes, tukijifunza hiyo vizuri kabisa, tukiingiza hofu ya kuondoa uhai wa mtu ambaye hujampatia, nadhani hata Mwenyezi Mungu atatubless zaidi. Huenda hata kuna vimagonjwa vimagonjwa, mambo ya ajabu ajabu yakaisha, huenda ya vikaisha kabisa.
Milipuko milipuko, vilaana laana vya hapa na pale, ila mwisho wa siku damu ya mtu bwana, na kiukweli hii inakuwa sio nzuri.
Ni nzito.
Hamna kitu kizuri kama kuwa na amani. Vyote utakosa utalii, lakini when you have a peace, una amani, unajua kabisa niko sehemu salama.
Uko sehemu salama. Na kuna wengine wanakosa kuwa na amani hata kwenye nchi zao. Na mfano mimi ni tuchukulie mfano good enough, Tanzania tuna amani.
Yes.
Na unakuta labda tuchukulie mfano Tanzania isingekuwa ina amani, alafu ukiangalia ni vikundi tu labda vya watu wadogo wadogo au wachache ambao wameamua kuingia msituni na wanapewa support labda na mataifa makubwa ya magharibi, kwa sababu kumekuwa kuna hizi kesi nyingi sana kwamba kuna baadhi ya nchi kutoka magharibi zikiwa zina support baadhi ya vikundi ambavyo vipo Afrika na vinaamua labda kupindua nchi ama vinaamua kuwa tu tofauti na mlengo wa serikali, vinaamua tu kufanya mambo ya ajabu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani huu uzalendo ambao tunauhubiri kila siku watu wa Clouds na Tanzania kwa ujumla, huu uzalendo uendelee kwa bara zima. Kuna sentensi moja kwamba amani ya Afrika, upendo wa Afrika hautaletwa na mtu yoyote kutoka nje ya Afrika Ziza, utaletwa na sisi wenyewe wa Afrika.
Yeah. Ni sisi wenyewe
Tusidanganyike kwamba mtu wa nje atatuletea sisi amani.
kabisa kabisa.
Never, never, never.
Never. Sawa, haya ilikuwa ni ya kutoka huko nchini Mali huko.
Yep.
Lakini sasa tuende zetu India, ambapo nchini India wao wameonyesha dhahiri kwamba wanajiimarisha kiulinzi pamoja na taarifa zinazoenea ya kwamba kwenye taifa lao kuna corona.
India. Kuna corona.
Hivi jamani, India corona, corona, bado kuna corona jamani?
Nimekumbuka kuna video nilikuwa nimeiona kipindi kile wanafanya lockdown, wanaambiwa watulie ndani.
Eh? Eh, eh.
By the way, bado kuna lockdown India, kuna baadhi ya sehemu hawatoki kabisa bado.
Uh-huh.
Ilikuwa polisi kwanza walianza kwa fujo, piga sana watu, alafu baadaye wakabadilika, wakaanza kuwaimbia watu ili wakae ndani, yani na kuimbia Ziza kaa ndani, yani unajua kwa Kihindi ile utulie.
Mm, mm. Ehe, wakaanza kuvaa nani kofia kuna corona.
By the way, ikawa imewapendeza watu wengi sana ile hali, wengi waliunga mkono kwamba kuliko kutumia nguvu it's better tumieni njia yenu ya asili.
Aha. Mhm. Ni bora kwa sababu ndo asili yao.
Yani sisi tunaongea kwa kuimba, kukwambia nakupenda naimba, kukwambia nina njaa naimba, kukwambia kaa ndani inabidi niimbe pia.
Safi. Mm. Mhm.
Eh bwana, kwa hiyo
Umeona eh? Sasa hii ni baada ya Wizara ya Ulinzi ya taifa hilo kununua ndege za kivita aina ya 21 MiG na 29 na Su-30 na MKI na Su-30 MKI ambazo jumla zilikuwa 33.
Okay. MKI majina hayo.
Yote hii ni kujiimarisha kiulinzi.
Kiulinzi sio kikorona, hiyo kiulinzi.
Hiyo sasa kiulinzi.
Yeah. Kwa sababu
Sasa hivi karibuni ilionekana serikali ya taifa hilo iliwekeza zaidi kwenye ulinzi baada ya kununua magari ya kivita pamoja na silaha.
okay.
Na baada ya kuonekana ndege hizo pia, ndipo waziri mkuu wa taifa hilo Narendra Modi alisema wameamua kujiimarisha na wamenunua ndege hizo 33 kwa gharama ya dola bilioni 2.43 ambazo ni sawa na trilioni 5 na bilioni 3 na milioni 244 za Kitanzania.
Okay. Hizo ni hela nyingi.
Nirudie?
Kwenye hela hapo eh.
Ehe.
Sio kwamba tutapata njaa kwa sababu zimetamkwa pesa nyingi sana.
Bilionea wetu
B7 na bilioni 7 tu, hajafika hizo trilioni huko bado.
B7. Sasa hizi ni dola bilioni 2.43 ambazo ni sawa na trilioni 5 na bilioni 3 na milioni 244 za Kitanzania.
Ya, ni nyingi. Ni nyingi za Kitanzania, ni nyingi sana. By the way, kumekuwa kuna tabia, sishangai kuona taifa kama India wanaamua kununua vifaa.
Kujihami.
Kuna ile sometimes zinatoka takwimu, nchi gani duniani inaongoza kwa ulinzi, nchi gani duniani ina vifaa vya kisasa vya ulinzi, vifaa vya kisasa vya kivita.
Aha.
Hizi takwimu huwa zinatolewa tolewa sana, unajua.
Aha.
Kwa hiyo nchi kama nchi kuna muda inabidi ifanye hii ni miongoni mwa njia ya kujilinda mojawapo ni ya kusema wewe una nini. Tunafahamu hata kibongobongo kuna mbwa mkali hapa.
Huoni kama ukiexpose kwamba una nini utakuwa unamtengenezea mazingira.
Sikia wewe, kwenye mageti ya kibongo kuna mbwa mkali hapa, geti linalindwa na Mmasai.
Aha. Aha.
Ile unamtisha mtu kuingia. Kwa hiyo ukiwa unamuonesha mtu kwamba sikia, mimi nina ndege fulani, ndege umeyataja pale, kuna mtu anaona usio kumgusa.
Mhm.
Tunaona hata wa Korea, North Korea wanavyofanya au mimi natengeneza nyuklia.
Aha.
Kwa mwingine anaona Marekani anasema, "Sasa huyu jamani kimgusa atanifyatua na nyuklia.
Sio kwamba unavyotaja silaha zako ambazo uko nazo unawatengenezea watu kujitengeneza zaidi ya hicho ulichokuwa nacho wewe,
Ngoja kwanza niwe mpole." Unako nazo ya. Lakini wanakuogopa, hawakuingiki kichwa kichwa. Yaani kuna mtu anajua kabisa huyu nikinyanyua mdomo tu anaweza kafanya tukio la ajabu. Kwa hiyo hebu ngoja niongee naye vizuri, possible pia.
au sio? Mwanasaikolojia wa masuala yake. Haya bwana, tukiachilia nayo mambo ya fedha na nini na nini, lakini Jumatatu kwenye News Basement tutaendelea kukuandalia zaidi ili ufahamu kwamba maana yasemekana kwamba sasa hivi kuna utata wa silaha za nyuklia kati ya India na China.
Mm. Okay. Okay. Na China limekuwa janga la kitaifa la dunia kwa ujumla. Issue ya nyuklia dunia nzima inalitazama kwa jicho la tatu hivi sasa. Ngoja tusubiri Jumatatu tuone vile itakavyokuwa.
Basi sawa. Na kwa stori hiyo na taarifa hiyo kutoka India, mi niseme asante kwa upande wangu.
Ah.
Tuanze tukavute pumzi kidogo, alafu tutarejea kuendelea na Tei. Tumerudi tena na furaha yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba wewe unapata kile ambacho unastahili kukipata kutoka kwetu, lakini vile vile furaha yetu sisi ni kuona wewe unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya CloudsMedia na kupata mengi sana mazuri kutoka kwetu.
Mm. Yep.
Tei, karibu bwana, utuambie una nini leo?
Naam. Leo kiburudani zaidi, lakini pia sports nitakugusia kidogo. Tuanze nchini Marekani by the way, hatujawazungumzia zungumzia wa Marekani.
Umepamisi mwenyewe.
Hawakosi visa, kwa lazima tuende tucheki Marekani wana kitu gani. Marere tunasema. Unajua Marekani walikuwa hapo lockdown, unajua kutokana na hii COVID-19, na kuna wengine wanaogopa kabisa kutoka nje, japo mara baada ya haya maandamano yale yalikuwa yanafanyika, watu wakaanza tu kutoka nje.
Yeah.
Yani kuna maisha fulani hivi kama yakataka kurudi, sio sana, ila watu wamejiachia achia kidogo, lakini wengi wanaogopa bado kutoka, bado huduma nyingi hazijaachiwa, unajua, kutoka nchini Marekani. Lakini imekuwa tofauti kwa Tyson, yeye kwake wala Mike Tyson kwake fresh tu.
Mike Tyson.
Hii ni baada ya kuonekana mitaa ya beach, nazungumzia Los Angeles kule, akiwa anafanya mazoezi, na mbali na mazoezi pia alionekana akisukuma box lililotengenezwa kwa chuma huku kukiwa na timu ya production imemzunguka. You know, nowadays kama umebahatika pia kuona videos zinatembea sana mitandaoni zikiwa zinamuonesha Mike Tyson akiwa anachapa sana, chapana sana, anafanya sana mazoezi, unajua.
Watu wakasema oh, watakuwa na pambano yeye na Evander.
Anataka na ilikuwa inatakiwa kurudi by the way.
What happened?
Masuala ya kipesa zaidi, kuna makubaliano ya kufikia fikiana mwisho hapa, kuna namna, lakini watu wanasema huenda ni maandalizi ya movie na Jamie Foxx na au maandalizi ya pambano lake kwa Lil Tyson na Evander. Kwa kuna chochote kinaweza kikatokea.
Sema mimi napenda hata kama ndo maandalizi ya movie wao wenzetu kama ndo kiki zenyewe, lakini kiki zao sio zile za kushtua sana, ni kiki fulani ambazo inamfanya mtu namtengenezea tension hiyo.
Yeah. Yeah, zinaenda kiki inaendana na kazi. Yeah.
Kumbe bwana sasa hivi harudi tena ulingoni, anajipanga kwa ajili ya filamu, movie and all stuff.
Labda kwa ajili ya filamu na vitu kama hizo. So tusubiri tuone sasa nini kinamfanya afanye sana mazoezi hivi sasa. Nini kinamfanya afanye hivyo vitu ambavyo anavifanya hivi sasa Mike Tyson, unafahamu? Kwa yeah, of course makampuni mengi ya matangazo yameanza kumfuata hivi sasa.
Na itakuwa kalipo hela ndefu sana kama ni kweli.
Hapa katikati kama alipotea, ila kwa sasa matangazo mengi sana, I mean makampuni mengi sana matangazo yameanza yanamfuata kwa ajili ya kufanya deal. Mike Tyson bado, yani bado
Natamani kibongo bongo ilikuwa kitokea watu wakitengeneza kiki ziwe zinawaletea pia pesa.
zinaleta pesa. Kwetu zinaleta kudhalilishana tu sana kwa asilimia kubwa sana. Sasa bwana, jana pia kulikuwa kuna mechi kati ya Man City na mabingwa wa ligi ya Uingereza, na wazungumzia Liverpool, na kwa bahati mbaya hawa mabingwa kilichowakuta wakachezea 4 o'clock, tunasema hivyo, au 4G unaweza ukasema, kwa maana ya kwamba walichezea 4 na ubingwa ni mabingwa, lakini wakachezea vya kuchezea dhidi ya Man City.
Mimi au ameridhika
Hivi no, lakini sio kwamba
au ameona wewe sisi tayari ni mabingwa hata ikiwaje fresh.
kwamba tu unajua kitu kimoja Ziza, wenzetu tofauti sana na sisi kwenye kitu kimoja, kwenye kuweka heshima. Yaani ile kwamba timu fulani imemfunga fulani, yani zile heshima zile wanapenda kuwekeana sana. Kwa hiyo nataka kuamini labda binafsi nataka kuamini walizidiwa tu kimbinu labda, lakini kwamba waliamua tu kwamba okay, ngoja tu relax tu labda.
Unajua, ngoja nikwambie Tei, tumetoka, watu wengi wametoka kwenye ma lockdown. Kipindi corona season hapa iliharibu haribu vitu vingi.
Yeah.
Wao wametoka tu kutoka na kutoka, wamerudi na wamepata wana ubingwa.
Umenelewa? Kwa maana ya kwamba tayari wameshajitengenezea historia kwamba after corona wao ndo mabingwa wa kwanza kutangaza.
Yeah. Ndo mabingwa, of course, inakuwa hivyo pia.
Sasa ile inakujaje kwenye mazoezi pia inawezekana wamerelax. Yo, sisi tayari ni mabingwa wa kwanza after corona.
Maybe japo Liverpool wanakipiga kinoma noma na Man City pia wanakipiga sana. Sasa kuna ile moja inaitwa Guard of Honor, yani wanasimama huku timu labda Man City wanatakiwa kusimama mistari miwili, yani huku na huku, alafu Liverpool wanapita katikati huku wakipigiwa makofi kwamba ya ndo mabingwa, yani ndo mabingwa.
Na huko yeah. Makofi.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Bernardo Silva, huyu ni wa Man City, aligoma kupiga makofi. Yani wenzake wanampigia alafu yeye kama kauchuna hivi.
Huyo ana jealous.
Sasa ile sijui ndo tuseme jealous au tuseme ni nini?
Ana wivu yule. Atakuwa hater alafu.
Ah, come on. Sasa si hajashinda yeye. Yaani wao sio washindi labda. Wakati Liverpool wanaingia, wachezaji wote wa Man City walikuwa wanapiga makofi kasoro huyo jamani ile kwambia namzungumzia Bernardo Silva peke yake, yeye alikuwa hapigi makofi wala nini. Alafu kama alikuwa ni mtu hata ile hawajamalizikia, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kuondoka kwenye mstari, yani like what's going on, mtu ndo tukakipige bana wewe.
Da, sasa katika wachezaji wote wewe ndio tena wenzako wote wameona fresh wamepiga makofi.
Alafu ndo akashinda.
Wewe unajisikiaje kwamba uko peke yako?
Si ndo kamake headline sasa kila, kwa sababu unajua watu wanaangalia, ndo kamake headline.
Ila kweli kama headline. Umeona hata sisi tunazungumzia.
Yeah, na good enough timu yake ndio hiyo imetoka na ushindi wa mabao 4, kwa hiyo wamezidi kufanya vizuri zaidi, japo Liverpool wangeshinda, unajua mnashinda afu mnaendelea, mmechukua kombe afu mnaendelea kupiga wengine, unajua ile mnakuwa poa sana.
Ingekuwa poa sana.
Kwa hiyo inaonekana au mlibahatisha ni jamaa, lakini hiyo inakuwa iko hivyo.
Ingekuwa ni party after party.
Mimi kiukweli kwa leo, kwa sababu it's a Friday, tunaenda weekend, nadhani hizi zinanitosha kukusogezea.
Kweli.
Yeah. Au kuna tubaki hapo kwanza, ila tu hii weekend tu tujipange vizuri sana.
Kingine?
Kuna mitoko imeshaanza, tumesharuhusiwa, yani ratiba za kawaida zimesharuhusiwa kwa sasa, unaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utakunywa, make sure kunywa kistaarabu. Kwa wewe ambaye utafanya jambo lolote, fanya kwa sio, yani kisiwe, fanya kisizidi kiasi.
Be.
Kisizidi kiasi. Oh, unaweza kufanya kikazidi kiasi, kwa sababu chochote kinachozidi kiasi kina madhara. Fanya kwa kiasi, yani kisizidi kile kiasi, fanya kwa kiasi.
Lakini vitu vinatofautiana lakini.
Mfano kipi hakitakiwi kufanya kwa kiasi?
Wewe. Fresh sana. Tuandikie pia hapo kwenye comment yako kipi hakitakiwi kufanya kwa kiasi, eh?
Kufanya kwa, yani kifanywe mpaka mwisho, yani.
Kifanye mpaka kifanye tena.
Na sentensi moja, kuna sentensi moja ya Kiswahili by the way, iko sahihi kabisa. Uhondo mwingi usio na mwisho hauna utamu. Mswahili mimi. Uhondo mwingi usio na mwisho hauna utamu.
Asante. Asante Tei.
Yeah.
Asante pia kwako umechukua time yako kuitazama News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube ya Clouds Digital.
Yep.
Pia usiache kutembelea platform zetu zote on Instagram, on Twitter, on Facebook, hatupo Snapchat.
Yeah. Kwa kweli.
Lakini vile vile kwenye account zetu za Instagram mimi natumia Ziza Mona.
Wakati mimi natumia this is Tay, and behind the camera leo yuko mtu tofauti kidogo, ni mkali Nyoksi.
Oh yeah.
Bwana Octograph ndo ambaye kasimama kule, na our producer wa siku zote bwana Ray Sam wametisha, imekuwa poa sana nadhani kwamba si tuondoke.
Ray Sam. Nadhani what? Sisi tuondoke.
Yep.
Asanteni sana. Take care.